Mtazamaji, karibu tena katika kipindi ukipendacho, kipindi cha Douglas Ministry Channel. Na leo nataka niongee na wewe kidogo kwa haraka maneno ya Mungu kama ambavyo tulikishaongea huko nyuma. Nakumbuka mwanzo kabisa katika huu mtiririko wa somo la imani tuliongea juu ya utangulizi, halafu baada ya utangulizi nikaja nikaongea na wewe sehemu ya kwanza ya imani, ambapo tuliangalia ya kwamba imani chanzo chake ni nini. Tukaona chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Mungu, na tukaongea mambo mengine mawili pale zaidi. Sasa kama hujasikia, nitakushauri nenda kwenye video yangu ile ya awamu ya kwanza au sehemu ya kwanza ya imani. Katika mtiririko wa somo la imani leo tunaingia sehemu ya pili ya somo la imani. Kwa tumeona kabisa imani inapatikanaje? Inapatikana kwa kusikia neno la Mungu, na sio tu kulisikia mara moja, lakini kulisikia kwa maana ya kuendelea kusikia. Unavyoendelea kulisikia neno la Mungu ndivyo ambavyo unaendelea kulipata lile neno na linaingia kwa wingi katika maisha yako. Lakini tukaona ya kwamba hiyo ni sehemu tu ya kwanza. Tutakuja sehemu ya pili ambapo nataka niongee kwamba hii imani inafanyaje kazi, kwamba baada ya kusikia neno la Mungu nini kinafuata ili kwenda hatua ya pili, na baadaye tutaenda hatua nyingine. Hatua ya pili leo nataka niongee ni jinsi gani ya kufanya imani ifanye kazi, au imani inafanya kazi kwa njia gani. Kwa hicho ndio kitu ambacho nataka niongee leo. Na kwanza kabisa tutalipata ile andiko kutoka katika Yakobo mlango wa 2 na mstari ule wa 17. Neno la Mungu linasema, vivyo hivyo na imani pasipo matendo imekufa nafsini mwake. Kwa hiyo kitu cha kwanza cha muhimu sana katika sehemu ya pili, ili imani yako iweze kufanya kazi, inatakiwa ile imani baada ya kusikia neno la Mungu, kwa maana ya kwamba utaweka msingi wako katika ahadi ya Mungu au neno la Mungu. Kinachotakiwa pale sasa ni wewe kufanya nini? Kuiweka ile imani katika vitendo. Kama unaamini kwa mfano kwa kupigwa kwa Yesu umepona na bado unasikia maumivu, hatua utakayoamka ni kuamka kitandani. Aidha utaanza kufanya shughuli ndogo ndogo, utaamua labda naenda kazini, na unavyoendelea kuamini ya kwamba Mungu amekuponya na kusimamia ile ahadi ya Mungu, unakuwa umeweka ile imani katika vitendo. Lakini ukisema tu kwamba ninaamini nimepona, lakini bado unafanya vitendo vya mtu mgonjwa, maana unajiuliza, je, mtu aliyepona angefanya nini asubuhi kama hii? Angekuwa anavaa, angekuwa anatoka. Kwa hiyo unaiunganisha vitendo katika lile unaloliamini, kulingana na ile ahadi ya Mungu unaambatanisha na vitendo. Kwa hiyo hilo ni muhimu sana, kwamba imani pasipo matendo imekufa nafsini mwake. Tunaipata hiyo katika Yakobo mlango wa 2 na ule mstari wa 17, kwamba imani pasipo matendo imekufa nafsini mwake. Kwa hiyo lazima imani yako iambatane na vitendo. Kwa mfano mwingine nitoe, kwa mfano labda unaamini ya kwamba, tuseme unaamini ya kwamba Mungu umemwomba kitu fulani na una imani kabisa kwamba Mungu anakwenda kukupa kile kitu. Unatakiwa sasa uanze kutenda kama kweli mtu ambaye anayeamini amepata kile kitu. Kwa mfano, kama kulikuwa na ndugu mmoja alikuwa amemwomba Mungu amuinue katika nafasi ya kazi, na mtu mwingine wa Mungu akamuuliza, je, mtu aliyeinuliwa anakuwaje? Akasema anakuwa ni mtu mwenye furaha, mtu mwenye matumaini. Akaanza kuchukua na ufunguo wake, anaushika kama vile ni mtu mwenye gari, kama vile ni ofisa pale kazini. Kwa hiyo anazungusha ule ufunguo wake anapotembea, huku anajitafakari, anajiona kama ni mtu ambaye amekwishapata cheo. Kwa hiyo ni mfano tu mwepesi ambao si wa kawaida sana, lakini utaona kwamba imani lazima iambatane na vitendo ukitaka ifanye kazi. Hilo ni hatua ya pili ya somo letu, kipengele cha kwanza. Tukitoka kwenye kuifanya imani katika hali ya vitendo, lazima kitu hiki cha pili nacho kiwepo. Tusome katika Wagalatia 5 mstari ule wa 6. Galatia mlango wa kitabu cha Wagalatia katika Biblia mlango wa 5 mstari wa 6. Neno la Mungu linasema, maana katika Kristo Yesu kutahiriwa hakufai neno, wala kuto kutahiriwa, bali imani itendayo kazi katika upendo. Sasa inabidi ili imani yako ifanye kazi, pamoja unaweka katika vitendo, lazima pia uwe unadumu katika upendo wa Mungu. Na ukiangalia sifa za upendo wa Mungu katika Wakorintho wa kwanza 13, unatakiwa uwe na upendo wa Mungu na utakuwa na hali tabia zile za ule upendo. Hata anasema nijapokuwa na imani kiasi cha kung'oa milima, kama mimi sina upendo si kitu. Unaona, unakuwa si kitu kama huna upendo wa Mungu. Alafu anatoa sifa za upendo pale. Unaona, upendo huamini yote, upendo haupungue neno wakati wote, upendo haukosi kuwa na adabu. Kwa hiyo sasa unatakiwa udumu katika upendo wa Mungu kwako wewe na kwa familia yako na kwa watu wote wanaokuzunguka. Na kama unawapenda watu pia utawasamehe. Hutakuwa na kifundo na mtu na kinyongo na mtu. Tembea katika roho ya upendo wa Mungu, ndiposa imani ulionayo katika Mungu itafanya kazi. Kwa sababu ile imani, ule upendo wa Mungu inakuwa kama vile ni injini ya gari bila oili, ile injini itakwama. Vyuma vitasuguana, itakwama. Lakini inapokuwa imewekewa oili na maji isipate moto, ile injini inafanya kazi vizuri. Kwa hiyo imani pasipo upendo, hata kama unaiweka kwenye vitendo, hata kama inaweza kung'oa milima, itakuwa haina kitu. Kwa hiyo lazima uhakikishe unatembea katika upendo wa Mungu. Kwa hilo ni muhimu sana. Inasema imani ifanyayo kazi katika nini? Katika upendo. Anasema kutahiriwa au kutokutahiriwa, yani mambo ya sheria si muhimu sana, lakini la muhimu ni imani yako itende kazi kupitia upendo wa Mungu. Kwa hakikisha kama una watu ambao una vinyongo, tengeneza nao. Kama huwezi kukutana nao mkajadili mkasameheana, wasamehe. Samehe, achilia, na we uishi katika upendo wa Mungu. Usijenge chuki yote na mtu, dumu katika upendo wa Mungu, na utaona ile imani inafanya kazi kama vyuma vile vya engine vinaweza vikazunguka kwa sababu yale mafuta yako ndani ikafanya kazi. Kwa hilo ni la muhimu sana, mbali ya kwamba tumesema ya kwamba imani lazima iweke kwenye vitendo, lakini ni kama vile lazima upige gari moto, injini wake, vyuma vitazunguka, lakini kama hamna mafuta, petroli nani oili ndani, vile vyuma baada ya muda vitasimama na imani yako itakoma hivyo hivyo. Kwa hiyo ni muhimu sana. La tatu na la mwisho katika sehemu hii, tumeona kwamba imani pasipo matendo imekufa nafsini mwake. Sasa hili linalofuata, imani hii unatakiwa utamke, unaona, ukiri sawa sawa na unavyoamini. Ukiamini kitu basi unatakiwa ukiri sawa sawa unavyoamini. Kwa mfano, Biblia inasema let the weak say I'm strong, yani mdhaifu na aseme nina nguvu. Kwa hata kama unajisikia udhaifu, sema mimi ni mzima, mimi nina nguvu. Kwa sababu hiyo unavyoendelea kukiri vile ya kwamba nina nguvu, kwa sababu Mungu hakunipa roho ya uoga, bali amenipa roho ya nguvu na ya upendo na moyo wa kiasi. Ukasema, vipi bwana, mimi nina nguvu za Mungu, niko vizuri, niko vizuri. Unavyoendelea kukiri vile, hatimaye ile ahadi inafanyika kweli katika maisha yako. Na hii sio sayansi ya kukiri tu maneno chanya. Hapana. Hii ni neno la Mungu unasema katika ahadi ya Biblia. Maana watu wanachanganya sayansi ya jamii na neno la Mungu. Unaweza ukakiri ndio vitu chanya vikafanyika, lakini hiyo si imani katika Mungu. Lakini katika Mungu unasema katika ahadi za Mungu, na inatakiwa sasa ukiri wako uendane na unachoamini. Uendane na unachoamini. Kwa mfano, mimi niliposoma hapa Marekani nilichukua mkopo wa shule, na ni mkubwa kiasi, na nikaona nimwombe Mungu anisaidie, hata kama nitakuwa nalipa kwa sehemu, anisaidie niweze kulipa ule mkopo. Kwa nilipokuwa namuomba Mungu anisaidie, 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 nilifika mahali nikajisikia nianze sasa kukiri kwamba ninaamini Mungu amenisaidia. Nikaanza kuomba, nikamwambia Mungu nakushukuru kwa kuwa umenilipia deni langu la shule. Nikawa namwambia Mungu asante kwa kunilipia deni langu la shule. Najua katika ulimwengu wa roho umetenda, imebaki tu katika mwili nione. Unajua nini? Kitu cha ajabu, Kuna shirika lilikuwa limeanzishwa la kusamehe wanafunzi wakilipa baada ya miaka 10 deni lao lisamehewe. Na mimi sikuwa najua. Sasa wale watu sijui tu ilikuwaje, najua ilikuwa ni mpango wa Mungu. Waliguswa tu wakajisikia wahamishe jina langu wakaiweka kwenye hiyo program. Baadaye nikatumiwa barua kwamba unaonaje ujiunge na programu hii ambayo utasamehewa deni baada ya miaka 10. Basi nikajiunga na namshukuru Mungu, mwaka huu natimiza mwaka wa 10, karibu naenda kusamehewa deni langu lote. Nikishasamehewa nitawaambia ni shilingi ngapi. Lakini nilipomshukuru Mungu, asante kwamba umenilipia deni, hofu yote ile ya deni, huzuni ilitoweka mpaka nilikuwa naogopa. Na ni zaidi ya miaka kadhaa nimekuwa nikiamini hivyo. Hata siku nikilala nikiamka nimesahau kama ninadaiwa. Kwa hiyo Mungu anaweza kukutendea kama utaliweka hilo neno katika vitendo, utadumu katika upendo wa Mungu, na pia unatakiwa kauli yako iendane, ukiri wako iendane na kile unachoamini. Ukiangalia katika kwa mfano Warumi mlango wa 10 mstari wa 10 inasema, kwa maana kwa moyo mtu huamini hata kupata nini? Kupata haki. Na kwa kinywa hukiri hata kupata wokovu. Kwa maana nyingine, na maana gani? Unapoamini na unaamini kwa moyo, akili yako inaweza kuwa na mashaka, lakini kama moyo ukadumu kuamini utapata kile kitu. Kwa sema kwa moyo kwa mtu huamini hata kupata haki, kwa lugha nyingine haki ya kupata kile kitu. Alafu cha pili anasema kwa kinywa mtu hukiri hata kupata wokovu. Si huu wa kuzaliwa tu mara ya pili, lakini pamoja na huu anasema kwa kinywa mtu hukiri. Ina maana unaendelea kile ulichoamini, unakiri ya kwamba kimekuwa, kimekuwa, na hatimaye kinatokea, unapata ukombozi kwenye lile hitaji. Iwe ni kuzaliwa mara ya pili, iwe ni kitu chochote. Kwa hiyo nataka tu nikutie moyo, hakikisha ukiri wako unalandana na kile unachoamini. Na tungeweza kuweka mtiririko kama huku: soma neno la Mungu au lisikie, litafakari, litamke au likiri, litende, afu simama katika hiyo ahadi. Simama katika ahadi. Tuliona neno la Mungu ni thabiti katika utangulizi. Mbingu na nchi haziko thabiti kama neno la Mungu. Linaweza zikapita zikapomoka, lakini neno la Mungu litadumu hata milele. Kwa hiyo kwa haya machache, Mungu akubariki. Hadi wakati mwingine, usisahau kulike na kusubscribe, na pia washirikishe na wengine ujumbe huu ili Mungu aweze kuwabariki. Asante, hadi wakati mwingine, kwa heri.